Mpira kutoka kwa mabeki basi unaenda moja kwa moja kwa washambuliaji. Hii inakuwa ngumu kwao kucheza ule mpira.
Wamebanwa kwa kweli. Free kick kuelekezwa lango la Azam. Kulikuwa na mchuano pale
Yeah. Kapteni wa Azam yule
na Himid Mao sana.
wasema faulu ya faida ile.
Ile ni faul ya faida.
Yeah, kwa sababu angemwacha yule basi
Manake angemwacha Bigirimana Blaise apenye katika hatua ile,
mipira kama hii hapa mara nyingi anapiga Ndikumana.
amemwanzishia
No. Ile kumrudishia walichelewa ile.
kaupiga mpira kama kudokoa tu hivi. Kasim Lulambo Mayanga anaopenyeza ndani, bado hatari kwenye lango la Azam, anaunyanyua juu juu, anatandika shuti kule, goal! Offside! Offside! Bendera ya line 1 Michael Mkongwa ilikwisha kuwa juu, ilikuwa juu. Goalkeeper Mwadini Ally alikuwa off timing kwa sababu hakutegemea kama unaweza ukapenya pale, maanake hata ulivyopita umepita kwa udhaifu mkubwa sana, hakutegemea kwa kweli.
Yani kweli, lakini
Walikwisha nyanyuka stand akina yes yes, lakini ilikwisha kuwa offside.
unaona hiyo hapo.
Naam, sasa hili ndio goli, na tukuombe radhi wakati tunaangalia ile River Sengo,
Yeah.
picha ile ya River Sengo imetuchanganya hapa. Sasa Stand wamenyanyuka, wamepata bao na wanasema yes kabisa kichwani baada ya kuona ile hali ya mambo. Unaona Ally Ally alichokifanya, ndiye aliyetoa ile pasi, yani yeye ni assist wa goli la kwanza na goli la pili amelifunga mwenyewe. Kwa hivyo yeye amekuwa shujaa wa mchezo huu akiwa ameshiriki katika magoli yote mawili katika mechi hii. Goli lao la kwanza ni counter attack.
Unaweza kusema
Utakumbuka kulikuwa na offside walioweka mpira wavuni na ulivyowekwa tu wakati tunafanya reverse angle ama kukurudishia marudio katika lango la Azam hivi leo.
ya, ukiangalia magoli muhimu amewanyima Stand United mpaka sasa hivi.
Naam, achilia mbali ile nafasi ambayo walipata Stand, ilikuwa hakuna namna. Nafasi nyingine hiyo, Shaban Idi 1-1.
Yeah, ni anasema yes yes.
Shaban Idi Chilunda anasawazisha dakika ya 76. Aliingia kwa kasi sana na anawapigia simu, anawaambia halo Chamazi mpo? Ama anawasalimia Kambarage. Nao mashabiki wachache wa Azam FC walioko hapa uwanjani Kambarage nao wamechangamka sasa, wamepata uhai. Tazama alivyomtoka yule mlinzi kule, Eric Mlilo alipigwa chenga matata na akamwambia Mohamed Makaka kaa sawa, katandika mkwaju mmoja kali sana. Makaka mpira ukampita ubavuni mwake kushoto. Tazama ile chenga, hakuitegemea kabisa Eric Mlilo, hakutegemea kabisa ile chenga.
Eric Mlilo
Inachongwa kuelekezwa lango la Azam FC. Hii inaweza ikawa ni mpira wa mwisho mwisho huu kuchezwa katika siku ya leo. Ndani kule unagongwa kule, goal!
hali hali.
Ally Ally anatupa jezi kule. Ally Ally anaandika bao dakika ya mwisho kabisa, sekunde za mwisho. Yes, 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 ndio namna ya kushangilia katika uwanja huu. Azam anapoteza mchezo, sekunde chache kabisa zimesalia kumalizika mchezo huu
Ya, ni goli la kishujaa. Ni goli la kishujaa. Dakika kama hizi hapa mwenyekiti
kabisa, ni sekunde za mwisho kabisa za lala salama. Azam anapoteza mchezo, wameshindwa kulinda lango, wameshindwa kulinda lango lile.
umakini.
Center half Ally Ally anajitwisha mpira ule wa kichwa unatinga wavuni na kuhesabu bao la pili kwa Stand United chama la wana. Nasor Idi Cheche anawaza
Ndio anaitwa Chacha.
sasa. Chacha naye amekuja anafanya yake hapa, ndio kabumbu ina mambo, ndio Mambo yanavyokuwa.
Ya. Ya.
Azam hawawezi kuamini kabisa. Ally Ally anaonyeshwa kadi ya njano kwa kuvua jezi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.